Leo nakuletea listi ya mastaa wa kike wenye umri mdogo zaidi hapa Bongo. Unajua tumezoea kuwatazama mastaa wenye umri mkubwa, wengine wanaenda kuzeeka, ndo ambao tunapenda kuwatazama, si ndio? So leo tuwatazame kidogo hawa ambao ni damu changa na ustaa wameupata udogoni sana, na mpaka sasa hivi wanakuwa na ustaa wao, ustaa umewafuata, si ndio? Na wengine wamekuwa mastaa kutokana na wazazi wao, na wengine wamekuwa na ustaa kwa sababu ni wasanii na wanaimba pia. So miongoni mwa hao watoto ni huyu mtoto wa Monalisa, anaitwa Sonia Monalisa, na ustaa wake umetokana na mama yake. So Monalisa of course kwa ukubwa zaidi watu wengi wamemfahamu kupitia mama yake, ndio Monalisa amemfahamisha huyu mtoto kwa watu wengi, na sasa hivi ana miaka 21, you can imagine. Na miaka 21 alitimiza mwaka jana mwezi wa 9 2023. So sasa hivi bado ana miaka 21 kwa sababu bado haijafika Septemba, yani mwezi wa 9 atimize mwaka mwingine wa 22, yani awe na miaka 22. Na huyu mtoto yupo nje ya nchi kwa masomo bado, unaweza kaona bado anasoma chuo na ana uzuri wake, ana urembo wake pia. And of course ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao hawana mambo mengi, hawana issue nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Yeye anajipostigi tu yeye kama yeye, hana trending, hana kiki, na amelelewa kwenye maadili mazuri sana ambaye watu wengi wanamkubali na wanampenda pia. So amefanana na mamake pia, moja kati ya sifa ambayo inatajwa kuwa nayo au anatajwa kuwa nayo huyu mtoto Sonia Monalisa. Ukimtazama yeye ni sawa na umemtazama mama yake Monalisa. Tofauti ni Monalisa kidogo sura yake itakuwa ina kauze fulani hivi kwa sababu age imeenda, si ndio? Baada ya kumtazama Sonia Monalisa, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala ameingia kwenye listi yetu pia, na Paula ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao ni wadogo sana, na huyu ustaa ameanza kupata kitambo, na ustaa wake umetokana na mama yake kuwa star, baba yake kuwa star. So Paula akajulikania hapo. Najua baba yake ni P-Funk, ni producer mkubwa sana, na mama yake ni mwigizaji mkubwa sana, namzungumzia Kajala Frida. So ustaa wake ndio umetokea huko, watu wengi wamemfahamu Paula kutokea huko. Na utofauti wa Paula na Sonia Monalisa, Paula sasa hivi anaelekea kwenye utu uzima kidogo kwa sababu anataka kupata mtoto nini, ana ujauzito wa Marioo na vitu kama hivyo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawatofautisha kidogo. Lakini Paula na yeye hopefully sasa hivi atakuwa na miaka 21, kama sio 21 ni 22, yani anacheza humo, ni miaka fulani hivi midogo sana, ana umri mdogo pia. Baba yake amekuwa akifunguka P-Funk Majani kwamba mtoto wake ana umri mdogo sana, yani bado ni mdogo na alitakiwa awe chuo. Unajua miaka 21, 22 ni umri fulani hivi vya watoto wa chuo. So bado Paula ni mdogo sana, and of course Marioo pia sio mkubwa sana. So wamekutana ni kapo fulani hivi ya watoto, yani wenye umri mdogo, na hii kapo ni kapo ambayo inapendwa na watu wengi kwa sababu haina mambo mengi, watu wengi wamekuwa wakienjoy kuwaona kwa pamoja, kuna namna wamependana sana na wameendana. Na Paula amebadilika kwa vitu vingi sasa hivi, kawa mstaarabu, katulia, yani kawa mpole sana mpaka watu wengi wanashangaa huyu ni Paula ambaye tumemzoea au ni Paula gani? Sio yule Paula wa kujibizana kwenye mitandao ya kijamii, sio yule Paula wa kuposti posti kwenye peji yake ya Instagram. So Paula pia akaingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana umri mdogo sana, miaka 21, 22 ndio itakuwa miaka yake. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Abigail Chams ameingia kwenye list yetu pia, na Abigail sasa hivi atakuwa na miaka 21 kama atakuwa sikosei, kwa sababu yeye ni mdogo zaidi, na inawezekana hao ambao wamepita hapo mbele wakawa ni wakubwa zake, yani Paula pamoja na Sonia. Unajua Abigail amekuwa star kutokana na muziki. Of course ameanza kuimba kitambo kidogo, ameanza kuimba since ana miaka 18. Watu wengi wameanza kumfahamu na kumuona pia kwamba anaimba, na alivyokuwa mdogo mdogo Kidogo amepata mashavu ya kuperform kwenye sehemu tofauti tofauti na sehemu kubwa sana, alipata mpaka shavu la kupostiwa na Beyonce. So you can imagine, Abigail ana utofauti mkubwa sana sana sana. Na bwana, moja kati ya kitu ambacho mimi nakienjoy kutoka kwake ni mdogo na anavijua vitu vingi sana, yani yuko matured and of course akili yake ipo sawa sana, amesoma sana na amepractice vitu vingi na muziki anaofanya na anaufanya muziki uwe muziki, na umri wake namna ambavyo anafanya anaonekana ana kazi kubwa sana kuifanya na ana njia kubwa sana kuipita, lakini mafanikio yapo mbele yake. So Abigail Chams ni miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao wanazungumzwa au wanazungumziwa kuwa na umri mdogo sana, lakini wamekuwa mastaa, na mama yake pia ana umaarufu fulani hivi na anajulikana kidogo, na mama yake ndiyo meneja yake, yani familia yake ndiyo mameneja wake, ndiyo mabosi zake, si ndio? So Abigail bwana ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana umri mdogo na ustaa umewafuata. Unajua sometimes ustaa unakufuata wewe, sio unaofuata, si ndio? Abigail ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Lisa Actress kaingia kwenye list yetu pia, na Lisa ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana umri mdogo na yeye amekuwa maarufu na amepata umaarufu kupitia uigizaji. Anaigiza kwenye Jua Kali, na kwenye Jua Kali ndiko ambako amefanya vizuri sana na amefahamika na watu wengi kupitia tamthilia ya Jua Kali. Na sasa hivi bwana Lisa amejiingiza kwenye fashion. Ukimwangalia vizuri Lisa unaiona kabisa fashion hii hapa, kwa sababu anapendeza sana sasa hivi, anapendeza big time yani. Muonekano wa Lisa umekuwa ni muonekano wa kitofauti kinoma noma, na amekuwa akizungumziwa na mastaa wengi sana kutokana na fashion yake na namna ambavyo anavaa sasa hivi. Fashion ameichukulia serious sana na vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye career yake. So Lisa pia ameingia kwenye list yetu miongoni mwa mastaa wa kike ambao ni wadogo sana na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Judith kaingia kwenye list yetu. Judith pia ana umri mdogo, hilo tunalifahamu. Na yeye pia yupo kwenye tamthilia ya Jua Kali, yupo kule nako anafanya vizuri sana kwenye ile tamthilia ya Jua Kali bwana. Anafanya vizuri sana sana sana, na ukimwangalia unaona kabisa kuna future mbele, yani kuna kitu fulani hivi kinaonekana. So Lisa, of course huyu ni Judith, ana utofauti fulani hivi amazing kabisa, ana urembo, ana vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitazama na ukaona kabisa kwamba huyu ni mrembo, huyu ni mzuri na ana muonekano wa kuwa star. Na yeye ustar wake umetokana na uigizaji. Huko ndiko ambako watu wengi wamemfahamu, huko ndiko ambako watu wengi wameanza kumfuatilia na jina lake limeanza kufahamika kutokea huko. Na hili vazi unaliona hapo ni vazi ambalo alilivaa kwenye baby shower ya Marioo na alipendeza kinoma noma. Unamuona akiwa na Paula Kajala wakiwa wametulia, wakiwa wamepoa, si ndio? Baada ya kumtazama Lisa, yeye ndo ambaye atufungia list yetu siku ya leo. Of course huyu ni Judith ambaye atufungia list yetu. Make sure subscribe, turn on notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, bye bye.